Juma lililopita Rais Uhuru Kenyatta alitangaza uwepo wa usaidizi wa kifedha kwa jamii zisizojiweza, hususan wakati huu ambapo taifa linapambana na janga la korona. Leo tupo hapa katika mtaa wa Kibera kubaini iwapo usaidizi huo umefika na ni vipi walengwa wamewafanikisha kimaisha. Ziara yetu hapa inaanza katika boma la Mama Josephine Nyaboke. Yeye na mmoja kati ya wanawe sita wakitazama picha za mzee aliyekuwa kichwa wa nyumba hii kabla mama huyu kuachiwa majukumu ya ulezi mwaka 2006 alipofariki.
Chapati na switi tu. Hapo mahali umepita mavuli ni hapo tu. Sasa maisha ikakuwa hivyo ngumu, lakini nimeona nimefika mpaka saa hii watoto wakakuwa wakubwa.
Katika biashara yake ya kuuza chapati, anasema hali ilikuwa afadhali kabla virusi vya korona kupenyeza na kuingia humu nchini. Kwa siku angetengeneza mifuko minne ya chapati na hata moja isilale, ila sasa
Unga mbili nikipika inalala, chapati inashinda hapo. Sasa hata ingine bado iko pale, ni mifuko mbili tangu saa 11.
Na ndio kwa ugumu huo.
We are coordinating a framework of reaching out to vulnerable families across the country, and we are doing our best to do this, especially looking at the low-income areas in urban areas.
Confirm you have received Kenya shilling 2,000 from Government of Kenya.
Nikasema asante kwa Mungu juu amenipatia bure, si ndio? Hata kama ni serikali, Mungu awabariki.
Na si yeye pekee amefaidi wakati huu mgumu ambapo biashara nyingi zimesitishwa kama njia mojawapo ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Angalau ujumbe huu kutoka kwa serikali ya Kenya umekuwa mwanga uliowawakia na kuangaza katika maisha ya wengi.
Hii, hata usiseme, nilikuwa na furaha nikasema Mungu asanti, kumbe unanijua. Unakumbuka watu wako wakati wenye inafaa.
Mama Judith Akinyi pia akinisimulia jinsi hali hii ya korona imesitisha biashara yake ya mitumba, ila matumaini yake ni kwamba iwapo mpango huu wa serikali utaendelea, basi utampa fursa ya kufungua biashara yake tena pindi tu wingu la korona linapopita. Ila mita chache kutoka hapa, mama huyu Beatrice Anyango ambaye anategemea biashara yake hii ya kuuza dagaa ili kukimu mahitaji yake na wanawe wanne, sasa ambapo mumewe alifariki mwaka 2018.
Nilijiuliza tu mbona mimi sijapata, na nilikuwa nasema hata mimi ningepata hiyo pesa kuna pahali ingenisaidia. Ningeongezea hata chakula ama ningejaribu kuongezea hata hiyo biashara yangu.
Huu ukiwa mradi wa majaribio katika mtaa kama wa Kibera, matumaini ni kwamba wote ambao majina yao yaliorodheshwa pamoja na nambari zao za vitambulisho na nambari za simu zilizosajiliwa watafikiwa na msaada huo ili kuwastiri wakati huu mgumu wa COVID-19. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.